Raia wa Nigeria asiye muumini wa dini yeyote amehukumiwa kifungo cha miaka 24 jela baada ya kukutwa na hatia ya kukufuru Uislamu na Mtume Muhammad. Wakili wa Mubarak Bala ambaye aliwahi kuwa Muislamu amesema amehukumiwa jana Jumanne baada ya kukiri makosa. Waendesha mashtaka katika jimbo la kaskazini mwa Nigeria la Kano wamemtuhumu Bala kwa kuandika katika mtandao wa Facebook maneno ya matusi na kumtusi Mtume Muhammad na dini ya Uislamu. Katika jaribio la kuvuruga amani na utengamano wa jamii, Mubarak Bala ni rais wa chama cha wafuasi wa imani ya utu nchini Nigeria, na hukumu dhidi yake imekosolewa na wanaharakati kama alama ya ukosefu wa kuwavumilia watu wasio wafuasi wa dini katika nchi hiyo ambayo idadi kubwa ya watu wake ni Waislamu. Taarifa hii imetokea huko nchini Nigeria na nimeiripoti mimi hapa studio zetu za Mandai Online TV baada ya mtu mmoja huko nchini Nigeria ambaye anajulikana kwa jina hilo ambalo nimelisoma hapo kumkashifu Mtume Muhammad, pamoja na tukumbuke kuwa anafanya tukio hilo tukiwa Waislamu wako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa kuomba toba.